Habari za saa ndugu mtazamaji wa Theboy TZ1, nami nakwenda kuletea taarifa hii. Inaitwa Steve Charles. Basi tuangazie kunako Picnic Bar ambako mwili wa marehemu umekutwa wenye jinsia ya kike uliofahamika kwa jina la Zuu Ramadhani, mkazi wa London. Na kwa maelezo ya wamiliki wa bar hiyo au pabu hiyo, wamesema tukio hilo lilitokea tarehe 20 Februari 2026, yani mwaka huu, kwa kuokotwa mwili huo, ambapo baada ya kijana aliyeingia na binti huyo akifahamika kwa jina la Jordan ambaye mpaka sasa hajulikani alipo, na mwili wa marehemu umeshikiliwa na jeshi la polisi, huku taratibu na hatua za kumtafuta mtuhumiwa huyo zikiwa zinaendelea. Basi polisi wametoa rai kwa mwananchi atakayepata taarifa au kujulikana kupatikana kwa mtuhumiwa huyo au kijana huyo Jordan, basi awe rai kwa kutoa ushirikiano na wa polisi. Nami kwa kuhitimisha taarifa hii, naitwa Steve Charles, nikutakia utazamaji mwema wa vipindi vinavyoendelea.
Jordan, uko wapi wewe? Achana na hiyo kazi bwana, mimi nakuhitaji mara moja chapu. Hili jambo ni muhimu kuliko unavyodhani wewe bwana. Fasta nakusubiri hapa nyumbani kwangu. Hapo.
Karibu sana Jordan.
Asante bro.
Kuna mambo yananishangaza. Leo katika habari umetangazwa kuwa umeshaua. Na kibaya zaidi ulienda kuulia guest. Niambie, ni kweli?
Ivan, hicho ulichokisikia kinasadifu.
Jordan, unajua unahatarisha maisha yangu kiasi gani? Unajua mimi na wewe ni marafiki wa muda mrefu sasa na ni wafanyabiashara ambao biashara zetu zinaweza kuzorota kwa ajili ya kuchafua majina yetu. Unahisi mimi hapo naweza nikafanyeje hapo?
Wewe rafiki yangu fika. Hakuna rafiki mwingine ambaye mimi naweza nikakaa naye chini juu ya jambo hilo. Alafu nimekuja hapa nyumbani kwako, nahitaji msaada wako, kwa sababu sasa hivi nikiangalia tayari kesi iko mikononi mwa polisi, popote mimi natafutwa.
Kwanza nataka nikutoe wasiwasi. Hili kwangu halinitishi sana, nitakusaidia. Mimi na jeshi la polisi ni kitu kimoja, kama ulikuwa hujui.
Na nimekuwa nikikukingia kifua mambo mengi sana. Jordan, kuna jambo jipya ambalo ni la life yako, yani maisha yako wewe, ambalo limekukumba huko ambalo hulijui pengine.
Okay. Anyway, ni lipi ambalo sijajua pengine, kwa sababu linalokumba sana mimi kichwani mwangu ni hili tu.
Jordan rafiki yangu, duka lako mpya tayari limeshaungua ambalo lilifungwa juzi na mzigo wote hakuna kilichopona. Je, taarifa hiyo unayo?
Hilo duka litatafutwa kama nilivyotafuta kabla sijakuwa nalo hapo mwanzo. Nataka unipe uelekeo. Unanisaidia vipi kwenye hili? Kwa sababu tayari taarifa iko mikononi mwa polisi na mimi popote ninapopita natafutwa. Sasa je, kwenye hili hapa unanisimamia vipi? Kwa sababu na unazidi kunichanganya.
Sio kwamba nakuchanganya, unajichanganya mwenyewe na mambo yako. Umesikia? Sasa mimi nimeshakwambia nitakusaidia, mimi nitakusaidia. Nitakusaidia vipi? Mbona hujui mimi kazi yangu? Vipi? Mbona wakiuka sasa? Mimi nimeshakwambia nitakusaidia. Sina lingine ya kukusaidia zaidi ya hiyo. Au unataka tena nibadilike zaidi yako? Nimeingiza maisha yangu hatarini kwa ajili yako wewe. Sasa tena leo leo unaanza kulialia. Unalialia nini? Nimekwambia nitakusaidia kwa hili ulilofanya mauaji.
Okay. Acha mimi niende.
Take care.
What out.
Abeli.
Naam.
Situation niliyokukuta pale mlangoni kwa kakako Jordan imenishangaza sana. Na nikawa nimekosa majibu na maswala ambayo unaweza nikakuuliza, ndio maana nimekuita hapa. Unaweza ukaniambia kimetokea nini mle ndani kwa Jordan mpaka nikawakuta katika hali ile pale nje?
Wewe ni blaza zangu, sasa nikakuficha. Ilikuwa hivi. Tulipofika mle ndani mle kwa blaza zangu, kwa Jordan. Yaani Jordan alichokifanya hakufanya vizuri. Alimfokea sana. Yaani kama sio mama yake yani. Mpaka mama ilipelekea mpaka mamangu alizimia, alipata na pressure. So mamangu alizimia akaanguka chini. So ndio hivyo blaza.
Kwanza mimi Abeli nataka nikupe pole sana. Nakumbuka mara ya mwisho wakati unakuja nyumbani kwangu mimi kuomba msaada wa shilingi 20,000 ili ukamtibie mama. Ile hela ni staajabu sana kwa sababu Jordan namjua ana hela nzuri na ana uwezo, hawezi kushindwa kutoa hiyo hela shilingi 20,000. Niliamua kukusaidia. Pale pale ndo nilikuja kufanya uchunguzi, japo sina uhakika sana na uchunguzi wangu. Ila mimi natamani nikusaidie kama mtakuwa tayari. Ila kuna option hizo mbili. Option ya kwanza, nataka utangaze kifo cha mama. Yaani tangaze msiba kabisa ili hali kila mtu ajue kabisa kwamba mama ashakufa. Ili Jordan sasa atoe mawazo na kumbukumbu zile za kwamba endelee kumfuatilia nani mama. Kama mtakubali hilo, mimi nipo tayari kukusaidia. Kama haiwezekani, sawa, nikuachie mama akishatibiwa hapa uondoke naye.
Blaza. Sasa mimi nikifanya hivyo blaza, jamii itanichukuliaje mimi blaza nikifanya hivyo blaza zangu?
Katika maisha yako au akili yako, kumbuka kuwa ukicheza na jamii basi utafeli katika maisha yako yote. Kumbuka umetoka kijijini mpaka kuja hapa mjini kwa ajili ya kaka yako huyo huyo Jordan.
Lakini leo hii unaposema jamii itakuchukuliaje na kaka yako hamjali kabisa mama. Kwa maisha hapa mjini au sehemu yoyote ile, na maana umeshindwa kuyaendesha. Wewe jiangalie wewe, usiangalie jamii itakuchukulieje. Umesikia? Wewe ndio maana mimi nimekwambia kama mtaniruhusu nifanye hivyo, kwamba wewe usingizie kwamba ameshakufa, basi itakuwa inatosha sana.
Kaka, mimi niko tayari. Mimi ninachokitaka, nataka mamangu apone. Nampenda sana mamangu. Nataka apoteze maisha blaza.
Abeli, naomba simama, sisi bado ni familia moja. Nitakusaidia. Naomba muangalie mama vizuri.
Sawa sawa.
Mimi naondoka.
Sawa.
Take care.
Ndio bosi. Okay, sawa. Nitumie location basi nifike hapo. Wala usijali, hapa kazini anabaki Innocent yupo. Okay, sawa.
Nyinyi ndio wenyeji yule mgonjwa eh?
Ndio.
Tumeweza kumchukua vipimo. Hali yake sio mbaya sana, kwa hiyo hali yake iko sawa, ila tutaweza kumpatia dawa ambazo zitamsaidia siku mbili tatu. Ni hali ya huwa, ni hali ya kawaida mtu kuweza kupata shida kuanguka, kwa sababu maisha ambayo tunapitia na vitu vingi, unaweza kukuta kuna kitu alikuwa anawaza ndio maana ikampelekea hali kuwa hivyo, lakini kila kitu kitakaa sawa. Sawa eh?
Sawa sawa.
Ndio.
Cha kwanza tunasema asante sana kwa juhudi zako ulizozionyesha.
Ndio.
Ni kitu ambacho kilitokea ghafla tu.
Ndio.
Tutaka kujua malipo ni bei gani?
Hiyo. Sasa sikia, mimi natoka.
Sawa.
Ikifika saa 12 hakikisha unafunga unaondoka.
Hakuna shida. Bye.
Malipo vipimo vyote pamoja na dawa, kwa sababu nitampatia dawa ataweza kutumia siku mbili tatu, mtalipia shilingi 50,000. Lakini hapo waga tuchukui cash, mnalipia, kuna lipa namba na wapa, mtalipia hiyo namba, basi nitawapatia dawa, mtaweza kuondoka na mgonjwa wenu.
Shukrani.
Sawa, basi nawaletea lipa namba eh. Sawa sawa.
Haina shida.
Mwanangu Abeli, mimi saizi naendelea nafuu.
Na mamangu. Sawa.
Yaani at least.
Sawa sawa.
Vipi kuhusu kaka yako? Anaendelea na kazi?
Mama, haina haja ya kumwaza nani kaka. Kwani ukumbuke kitendo kile ambacho kilitokea pale baba ambavyo alitufukuza. Wewe ukumbuki? Kwanza kaka ndio chanzo ya yote haya. Wewe kuanguka pale mlangoni. Hebu kaka mama, hebu kaka achana naye kwanza mama. Nikuombe tu tafadhali. Unanielewa mamangu?
Sawa mwanangu.
Eh, mamangu. Kwa hiyo tulia tu mama, usimwaze mwanao tena. Sawa mamangu?
Sawa. Jordan ameamua kunilipizia yale yote ya nyuma. Mbona nishawahi kumwomba hata msamaha? Kwa hiyo nifanyie hivi? Mamake nikifa atamrudia.
Sio vyema niondoke bila kukuaga. Naenda sokoni.
Sio mbaya, mimi bado naangalia Simba na Yanga hapa. Kwa hiyo utanikuta.
Kweli basi sitochelewa basi.
Hapo.
Haya.
Halo.
Halo.
Tina.
Nakusikia.
Naona nimekupigia simu zangu mara nyingi sana lakini haupokei. Sijui shida ni nini?
Shida kubwa unaijua mwenyewe. Mimi nishachoka kuzoea na nimekuvumilia, nimechoka. Hivyo basi unaweza ukaendelea na mambo yako na mimi nikaendelea na mambo yangu. Sawa? Kwa sababu umeniharibia mipango yangu mingi sana. Pesa zangu zote nikilipa nimetumia. Kwa hiyo sitaki nikuone nyumbani kwangu.
Tina. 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 Mbona unanikandia hivyo?
Hapana, nishakuchoka.
Hebu kama kuna sehemu nimekukosea basi naomba unisamehe, alafu nipe location wapi ulipo basi nije tuzungumze. Kuliko mimi ukinikandia hivyo kwenye simu, sio kunipiga marufuku. Alafu kumbuka hapo nyumbani kwako kuna vingi tumewekeza.
Mimi nyumbani kwangu sikuhitaji na wala sitaki kuonana na wewe. Alafu masuala kwamba mimi nikutumie location nilipo, hizo sio shida zangu mimi. Nishakwambia mimi na wewe full stop. Sio, umenielewa?